Tunaendelea nga leo tutapitia kidogo nyimbo ya kuabudu. So system ya mziki iko pale pale, huwezi piga lead guitar kama huwezi kucheza rhythm. Kwa hiyo the first lazima ujue kucheza rhythm, maana rhythm ndio inayobeba muziki. Hivyo hivyo kwenye worship vile ni hivyo hivyo, kwa hiyo lazima uanze 1 4 1 5 1 4 1 5. So mzunguko wa hii nyimbo yetu ni simple kabisa. Kwa hiyo inaenda 1 alafu 4 alafu 1 alafu 5. Inaenda tu hivyo rahisi kabisa. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Kwa nyimbo yetu ni rahisi. Sasa ishu ambayo inakuja inawashinda watu gita, kuna formula fulani waga nasema ukitaka kujifunza gita lako liwe zuri sana na lisikusumbue, kuna mfumo ambao unapaswa kujifunza nao. Yaani mfumo unahakikisha gita linaimba wimbo. Yaani ndo mfumo rahisi sana ambaye hautakusumbua, na ukijifunza vizuri huo mfumo, gita lako litakuwa ni gita zuri sana, halitakusumbua wala halitakutesa kabisa. Kwa hiyo tutaanza sawa, kwa sawa, kwa hapa tunaanzia ni kwenye uzi namba 2. Namba 2, 1 2 2 pa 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 pa. Sawa. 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 Alafu uzi namba 2. Sawa.
Rahisi sana. Na itakupa urahisi kwa sababu ya wewe kuelewa wimbo unavyoimba. Kwa hiyo nilishasema pia ukitaka kuwa mpiga solo mzuri ni muhimu sana wewe mwenyewe mwimbaji kuuelewa wimbo vile unavyoimbwa. Ukiuelewa ni rahisi sana kufanya lead kwa sababu unachokifanya unakuwa una apply kitu ambacho tayari kwenye ala kinaimba. Yaani ni muhimu, yaani muimbaji ni mpigaji ni muhimu sana kujua wimbo. Yaani ni muhimu sana. Hata kama usipojua maneno, weza kuimba hata bila maneno, yani kuimba ile ala. Kwa mfano hata kama hujui maneno unaweza kaimba la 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 la. Yaani hata kama usipojua yale perfect yale maneno sahihi, hebu fanya kuimba hata kwa ala, lakini kwa kupitia mdomo itakurahisishia sana. Kwa hiyo sawa. Sawa. So ukija kuweka sasa, ukishazielewa hizi noti kwa kufanya clean hivi, ukija kuweka distortion inakuwa ni rahisi sana. Maana wengi sana wanaulizaga sasa distortion napigaje? Yaani ni rahisi sana.
Sana gita kama utalielewa na kama utalipenda. Kwa hiyo cha msingi kuzingatia ni hizo noti tu. Ukizingatia hizo noti za kuimba hizo ta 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 ta, utakuja kufanya gita poa sana. So Mungu akubariki, Mungu akutunze. Tuko pamoja, tuko pamoja. Pambana na mazoezi, koma. Mziki ni mazoezi. Mziki ni mazoezi tu, wala hakunaga miujiza ingine. Miujiza ya mziki we kufanya vizuri inapatikana katika mazoezi. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze sana, Mungu akubariki.